Yes, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV. It's your boy Sammy Sago coming at you right about now. Of course, support ya kutosha kutoka kwa Airtel Tanzania, right? We rolling with them mpaka mwisho wa show and that's how we do it kwenye E-Newz ya EastAfricaTV. Of course, hutaki kukosa story kibao na story kubwa ambazo zina make headline nje na ndani ya Tanzania, ikiwemo the biggest story ambayo nayo leo ni ya mtu mzima anamzungumzia Baba Levo. Diwani wetu bwana. Of course, kuna tetesi kwamba Baba Levo akija Dar anashukia kwa Shilole, na sasa hivi ni kwamba amechukua gari ya Shilole na ameitia bondi ili apate mkwanja wa kujikidhi kwenye mambo tofauti kwenye maisha yake. So is that true? Tuko na Baba Levo kwenye E-Newz atafahamisha kuhusiana na hilo, lakini pia producer TD Hota kutoka Mwanza ameidondosha studio yake Dar es Salaam. Mpango wake uko vipi katika production ya muziki ya Bongo Flava? Nitakufahamisha kuhusiana na hilo. Unamfahamu Koba wa Watu Pori? Kwa sasa pia amejiunga na record label mpya hapa Tanzania. Record label gani ana roll nayo? Nitakufahamisha kuhusiana na hiyo. Yote hayo kwenye E-Newz ya EastAfricaTV and we rolling right now na Airtel. Karibu sana kwenye show.
Are you ready?
Yes, hii ni E-Newz ya EastAfricaTV unatazama right now. Of course, mpo mashavu ya kutosha na Airtel, lakini pia wewe una biashara yako na ungependa kuitangaza kupitia E-Newz, sasa tunakupa mashavu, tuna shine pamoja. Unaweza kutuibukia of course industrial area Mikocheni hapa EATV, afu tukang'ara wote kwenye E-Newz, right? And that's how we roll. Baba Levo ni miongoni mwa wasanii wakubwa tu muziki wa Bongo Flava ambaye mwaka jana ulisikia kwamba alishinda na akawa diwani huko kwao Kigoma. At the same time pana skendo kubwa tu hapa Dar es Salaam juu ya Baba Levo na kwamba kila ambapo anakuwa anaibuka da eti homeboy anashukia kwa Shilole. So vibaya kushukia kwa Shishi Baby, si msanii mwenzako, nyie si marafiki, basi fresh. Ila inasemekana kwamba Baba Levo kwa sasa amechukua gari ya Shilole na ameitia bondi ili apate mkwanja, kwa sababu homeboy kama amepigika hivi. Is that true? Tuko na Baba Levo kwenye E-Newz.
Dar es Salaam mimi nimepanga sababu
Mwenyeji wako Shilole sio?
mwehu sana Shilole anaweza kuwa nani? Shilole si nanili hanangwa kabisa. Kwanza kuniambia kuhusu Shilole bwana. Shilole anatakiwa awe na wao mahanangwa wenzake. Mimi ni mtu mkubwa she. Mimi ni kiongozi wa serikali.
Unafikia wapi?
Eh? Mimi nafika nyumbani, si umeona nimekubwa wewe unajua unaongeza unafiki tu, lakini unajua mimi nakaa nyumbani na mke na watoto wanakula wanajigaragaza. Sasa utaishije kama unakaa kwa mtu afu uwe na familia yako, watoto nini, mke, sasa hiyo inakuwa sio maisha. Sasa wewe uko ni wewe huo.
Sitaki vita na wewe.
Unajua kuna watu wanatengeneza mazingira eti ya kumchafua Baba Levo. Mimi mwenyewe mchafu, utanichafuaje je? Yeah? Sio bwana. Shishi yeye ndo ambaye alitakia sasa kuja kusema jana Baba Levo amechukua gari yako, mimi niko zangu Kigoma. Nimepigiwa simu huko nikiwa Kigoma, bwana eti Baba Levo nasikia uko na gari ya Shishi, Shishi umeiweka wapi? Vitu ambavyo havina point yoyote, au sio bwana? Mimi nimeanza kukaa kwenye nyumba yangu, kupanga kwenye nyumba yangu kabla Shilole hajatoka hata Igunga kuja mjini hapa. Sawa, Shilole ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu, au sio bwana, lakini wasituingizie ugomvi mimi na yeye, kwa sababu kuna vitu ambavyo havina maana yoyote. Mimi naishi maisha yangu miaka na miaka. Mimi nimeanza kupanga tangu mwaka 1999. Maana bana, kwa na miaka zaidi ya 20 na kitu.
Kwa hiyo unasemaje kuhusu kuweka gari bondi?
Gari gani? Gari si anayo Shilole mwenyewe ndugu yangu. Haya mambo swali ya hivi muulize Shilole. Kama bana
Kwani kwa nini sasa hizi stories zinatokea au na zenyewe ni kati ya hizo comedy za kutengeneza au tuambie
hamna, watu wanatengeneza mchakato wa
hili limetengenezwa bila wewe mwenyewe kuhusika sio?
Mimi sijui kitu chochote.
Wewe si mtengenezaji?
Mimi sijui kitu chochote. Watu wametengeneza mchakato au sababu nimepigiwa simu, mimi sijui kitu chochote, nimejibu vile ambavyo ninavyojua mimi.
Ilikushangaza?
Ilinishangaza pia kwa maana nikampigia Shishi bana, vipi inakuwaje? Akasema mimi mwenyewe sijui lolote. Lakini nikagundua yule mtu
Ulimuuliza gari liko wapi? Shilole.
nisingeweza kumuuliza wakati najua yuko nalo.
Ulivyompigia stories zilikuwaje?
Nimempigia nikamwambia, oya inakuwaje she? Mbona nasikia unalalamika kama mimi nina gari yako sijui nimeiweka wapi? Kwa mtu eti ameshika amenipa hela. Nasema bana ni uongo, mimi sijui kitu chochote. Mimi kwanza ndo kwanza unaniambia wewe. Nikamwambia basi, nikajua tu yule alipiga simu kwa sababu ni dogo mmoja hivi tunakuwa tuna beef beef naye. Kwamba alisema nitakuchafua na nini. Sasa hawezi kunichafua, mimi sichafuki she. Mimi nimechafuliwa sana kwenye siasa wakati nafanya kampeni kwa kugombea udiwani, nimechafuliwa sana, watu wamechafua, wamechafua, wamechafua. Alafu walionichafua wameshindwa, mimi nimeshinda. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri kwamba mimi siwezi kuchafuka. Huwezi kunichafua bila boba, mtaalamu fundi manyumba.
TV haiwashwi kwa kiberiti. Hata pundamilia ana mistari lakini hajawahi kurekodi. Ale papa mkubwa, ale papa na yo.
Tuendelee na E-Newz ya EastAfricaTV. Miongoni mwa producers wakali tu wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Tiri Hota amehamishia studio yake Dar es Salaam Tanzania, na ana mpango wa kufanya kazi na wasanii tofauti hapa Bongo. So tuko na Tiri Hota right now kwenye E-Newz, anatuambia kuhusiana na mipango yake, lakini pia sababu ya yeye kuhamishia studio yake Dar es Salaam.
Ya kwanza hapa nitapiga hatua zaidi kwa sababu Mwanza uwanja kidogo ulikuwa mdogo kwangu. So kila nikipiga shuti mpira unaenda nje, lakini hapo uwanja mpana na kuna competition. Mwanza nilikuwa sina competition. Kwa hiyo siwezi kukua kiwango. Ni kama vile unacheza draft. Ukicheza draft na mtu asiyejua huwezi kukua. Kwa hapa najua kuna wapo maproducer wakali, so ni vizuri kuwa nao karibu, kubadilishana vitu na vile vile kuchuana vizuri kwa sababu ndo tunakuza mziki. Mimi nimeona kiwango kinashuka mpaka siku hadi siku nikiwa Mwanza, tofauti na nikiwa hapa. By the way, hapa ndo nimeanzia game. Mwanza nilienda tu, nimekaa miaka kama 3. Lakini mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Yeah.
Pia Tiri Hota hakusita kutuambia ni msanii gani hapa Dar es Salaam TZ ambao ni msanii mkali wa R&B yeye angependa kufanya naye kazi.
Ben Pol ni mtu wangu wa karibu sana kimaisha na kimaisha tu kwa ujumla. So ningependa naye siku moja nifanye naye kazi, manake tumejuana miaka mingi sana. Tushakaa sana studio lakini hatujafanya kitu chochote. Kwa hiyo nafikiri Ben Pol ni mtu ambaye nimefocus kufanya naye kazi hata moja, watu waone tunafanya nini.
So mwaka 2016 tufahamishe hapo, ambie mashabiki zako ambao wanakufuatilia na mziki wako, unawapromise nini na wategemee nini kutoka kwako?
Kwanza wategemee mziki mzuri kwa sababu mimi ni watu wanajua mziki wangu ni msafi, mziki wangu ni mzuri. Yani hata yule mtumiaji wa mwisho wa mziki wa product ambazo zinatoka kwangu zinakuwa nzuri katika music system zao. Ya mimi ni mtaalamu wa mastering, ni mtaalamu wa mastering, mtaalamu wa mixing. So kazi nzuri zaidi kwa maana sasa hivi studio yangu nimeitengeneza vizuri, ya na vifaa vya kisasa pia, kwa hiyo nitafanya kazi nzuri mara tano ya zile nilizokuwa nikizifanya. Kwa hiyo watu wategemee changes za kwenye mziki, mziki ambao ule ulikuwa na makelele, pia nitajitahidi kuhamasisha watu tufanye mziki vizuri. Kwa hiyo niko hapa kama vile kufanya mziki wenye quality ya kuongeza nguvu katika mziki wa Bongo Flava.
Tuendelee na E-Newz ambayo iko powered kwa sasa na Airtel, kama ambavyo nimekuambia mapema kwamba pia unaweza ukatupia tangazo lako right now, unaweza ukatupia tangazo lako la biashara kwenye E-Newz tukashine pamoja. Umeona bana, time kama hii tunakuwa tunakupa mashavu, so wateja na mkwanja unazidi kuongezeka, right? I salute you for that. Koba wa Tupori ni miongoni mwa wasanii ambaye amekuwa amehustle kwa muda mrefu kinoma kama solo artist. Alikuwa anafanya kazi Zanzibar, akaacha muziki kabisa, baadaye akaja tena akarudi kwenye muziki na issues zingine kama hizo, ila this time na matumaini kwamba jamaa atarudi na kwa kishindo kikubwa na atafanya vizuri, kwa sababu nimepata taarifa ambayo inaweza kuwa ni exclusive kwako wewe kwamba jamaa kwa sasa amejiunga na Mkubwa na Wanawe na the record label ambayo itakuwa inamsimamia. Tuko na Koba right now kwenye E-Newz.
Yeah, niko Mkubwa na Wanawe. Mkubwa Fella ni kama mzazi, Mkubwa Fella ni kama baba ambaye alikuwa anatuangalia siku zote before hata sijaja hapa. Tangu niko na Watu Pori, Mkubwa Fella ni mtu ambaye tumekuwa tuna mahusiano mazuri siku zote. Na yes, yani niseme tu hivyo, yani nisikumbushe vitu vingi zaidi, lakini yani kifupi tu ni hivyo kwamba Mkubwa Fella ni mtu ambaye amekuwa anatuangalia mimi na Dito siku nyingi kabla hata mimi sijaamua kuja rasmi Mkubwa na Wanawe, lakini Mkubwa alikuwa anatutazama. Zimepatikana kazi 1 2 3 na Twitter, wanangu njooni tufanye, tunakuja mimi na Dito tunazunguka, na ilikuwa kipindi kile na wanaume TMK, unajua, na sasa hivi kama hivi ya moto sometimes wanapata shows, mimi nanyanyuka na nachomoka hivyo kama hivyo. Kwa hiyo yani mimi pia katika maisha yangu ilikuwa nafikiria hilo kwamba siku moja nimepata chochote ambacho kinaweza kikanipa kama kikanifanya nione kama ni mtihani, sehemu mojawapo ya kukimbilia ni pale.
Uamini ngoja upende wewe, sina noma naye, maana ndio kwanza najifunza, hapana sina noma naye, ni utoto na msumbua.
Yes, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV iko powered na Airtel. Mimi ni Sam Misago. Thanks kama umetake your time right now kutazama show. Tuko na Airtel pia wanatupa mashavu ya kutosha air day, air day. So time kama hii, mshtue mshikaji wako mwambie angalie E-Newz ya EastAfricaTV. Right. Tunatoka nje ya bongo kidogo 254. Tunadondoka hapo Kenya tunakutana na BN, muona bana Baraza. Huu ni lead singer wa kundi la Sauti Sol na this time ame open up kuhusiana na kitu tofauti kabisa kwenye maisha yake. Jamaa ana pets au wale mifugo wa nyumbani, anamiliki kuku na sungura, na yeye anasema kwamba huyo kuku wake na huyo sungura wake atawapa majina ya watu maarufu. Alichokifanya BN ni kuwapa nafasi mashabiki wake kuchagua waitwe majina gani, Zari na Diamond au Nameless na Wahu. Kama ambavyo unaona picha hizo za BN wa Sauti Sol, lakini pia unamuona hapo akiwa na kuku wake akiwa pia na sungura wake. So wewe kama shabiki wa muziki wa Sauti Sol, shabiki wa muziki wa Nameless na Wahu, umeona bana, wa Zari Mondi, wewe unadhani hawa pets wa BN wapewe majina gani? Kama ambavyo unaona kwenye picha, anawapenda kinoma wanyama wake. Huyo ni BN wa Sauti Sol. Tunabaki pia hapo hapo Kenya, tunakutana na rapper Octopizzo, ana represent namba ngapi? Ana represent namba 8. Umeona bana, Octopizzo ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa mkubwa kinoma Kenya kama brand ambassador wa bidhaa tofauti Kenya, msanii pekee ambaye anatoa video kali Kenya, msanii pekee ambaye anafanya matamasha yake mwenyewe Kenya. Na this time amewachana kinoma rappers wa Kenya kwa kuambia bana, amkeni, sio lazima nianzishe kila kitu mimi ndio nyie pia mfanye. Umeona bana, mimi naweza nikafanya, nyie mnaweza mkafanya kitu pia mimi nikafata. Octopizzo anawauliza wasanii, kwani lazima yeye ndo awe anafanya kitu alafu wengine waige? So anachokitaka Octopizzo ni wasanii wa Kenya wabadilike, haswa rappers. Lakini pia Octopizzo ame challenge the issue ya nini, ya kujiita sijui mimi ni king, mimi ni king, mimi ni king. Akasema who's king? Nobody's king, kila mtu anafanya mziki wake, right? Hiyo ni video ya Octopizzo ambayo ni miongoni mwa video kali kinoma, inaitwa This Could Be Us, But Girl You Playing, right? Hii ni E-Newz ya EastAfricaTV. Stay tuned kwa ajili ya KKM.
Are you ready?
Talk to the hand. E-Newz, huh? Talk to the hand. Anyway, unatazama E-Newz right now EastAfricaTV. Mimi ni Sam, thanks kwa Airtel ambao wanatupa mashavu ya kutosha. So, una tangazo lako la biashara ungependa kulitupia hapa kwenye E-Newz, fanya hivyo right now. Mimi nitakuwa naliweka hapa chini, yani kwenye mabana yote, yani mimi naliweka tangazo lako. KKM kutoka katika mitandao. Leo tunaanza na story ambayo ina trend mbele, ni story ya Beyonce na Jay-Z na issue yao ya talaka. Hii sio mara ya kwanza tunasikia story ya talaka kati ya Beyonce na Jay-Z, but inaweza kata ni mara ya 10 au mara ya 11, haijalishi. The truth is Beyonce hivi karibuni alikuwa kwenye bonge la party la Kelly Rowland akiwa anatimiza miaka 35, na inasemekana kwamba Beyonce alivua pete yake ya ndoa na kuining'iniza hivi juu na kusema kwamba hiyo ndo mara ya mwisho ataonekana amevaa pete hiyo. Najua unamfuatilia Beyonce, unamfuatilia Jay-Z, utasema Beyonce na Jay-Z mbona huwa hawana avai pete, wana tattoo za alama ya pete kwenye vidole vyao. Ndio, lakini pia walivalishana pete na Jay-Z alinunua pete kwa ajili ya Beyonce. So wanakaribia kuachana hawa watu, tutakufahamisha kuhusiana hilo kwenye E-Newz anytime sisi tutakapokuwa tunapata updates. Lakini story nyingine kubwa kabisa ni story ambayo inamhusu kijana wa miaka 11 ambaye yeye pia alikuwa na tatizo la jicho moja kama la Fetty Wap, ila yeye alikuwa anajificha kwa kuvaa eye patch, yani kufunika jicho lake au kuvaa jicho la bandia, kitu ambacho ameacha kufanya kwa sasa baada ya kukutana na Fetty Wap. Umeona bana, Fetty Wap ana tatizo hilo hilo na amemshawishi, umeona bana, na kumshauri mtoto huyo kuacha kuvaa kabisa na kukubali muonekano wake kama alivyo. Kama ambavyo unaona hizo picha hapo kwa sasa, huyo mtoto pia naye amekuwa na muonekano fulani hivi kama wa Fetty Wap. So ameinspire mtu fulani, amebadilisha maisha ya mtu fulani. Tunampa salute Fetty Wap kwa kuwa bonge moja la role model. Kama unafuatilia kikapu, kama unafuatilia NBA, basi wiki hii Stephen Curry ametisha. Of course mi sio fan wa Golden State Warriors, ila LeBron James baby, but Stephen Curry ametisha kinoma. Umeona bana, hizi ni video zake tatu ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao tofauti ya NBA wiki hii haswa leo. So tuzicheki hizo video tatu za mtu mzima Stephen Curry, miongoni mwa wachezaji wa kikapu ambao wanazungumziwa zaidi sasa hivi duniani. Tukirudi itakuwa ni time ya short back, tunaangalia ni kitu gani ambacho kimetrend kwenye siku kama hii kwenye habari za burudani. Unatazama E-Newz. Yo.
Leo kwenye Shorts Back tuna go way way back. Of course tunafuatilia vifo, mafanikio, muona bana, rekodi ambazo zimetengenezwa na wasanii tofauti miaka kadhaa iliyopita. Leo tunamwangalia Richard Manuel, miongoni mwa wasanii wakubwa wa muziki wa band duniani ambao alifariki kwenye siku kama leo. Ni kitu gani kilitokea kwenye maisha yake? Tunakufahamisha kwenye Shorts Back leo. Unaweza kusema tuna throwback kwenye habari.
Well, you give your hand to me, and then you say hello.
Mapema asubuhi ya Machi 4 mwaka 1986, mwanamuziki aliyevuma wakati huo kwa sauti ya kipekee kwenye miondoko ya rock and roll, Richard Manuel wa kundi la The Band alipatikana akiwa amejiua katika chumba cha hotel baada ya kumaliza concert aliyoifanya huko Winter Park, wakati huo ikiwa kundi lao limesambaratika na kumfanya kuwa na msongo wa mawazo ambao ndio unaaminika uliopelekea kifo chake. Richard alirudi kwenye chumba cha hotel alipofikia na kisha kujinyonga. Richard Manuel alikuwa ameathirika na matumizi mbalimbali ya vilevi na tabia tofauti ambazo wakati mwingine zilifanya iwe ni vigumu kumwelewa. Tatizo hili lilianza mwaka 1976 baada ya kuvunjika kwa band aliyokuwa nayo. Mwanamuziki huyu aliandika nyimbo pendwa ikiwemo Tears of Rage, We Can't Talk and Whispering Pines ambazo zilimpa jina kubwa. Na baada ya kundi lake la muziki kuvunjika, ikampa shida kubwa katika kutimiza heshima ya nyimbo hizo hasa wakati wa matamasha. Garth Hudson ni miongoni mwa wanaband aliyebaki katika kundi hilo na ndiye aliyegundua mwili wa Manuel kuwa amejinyonga katika chumba cha hotel. Tukio hili liliacha familia ya mwanamuziki huyo na wanamuziki waliobaki nao katika kundi katika wakati mgumu zaidi.
I was afraid and shy, and I let my chance go by. A chance that you might love me too.
Hii ni E-Newz Short Back. Rest in peace Richard Manuel.
You give your hand to me, and then you say goodbye, and I watch you walk away.
Naitwa Nay. Yes, ni time ya nini? Ni time ya Cheche. I know it's your favorite segment. It's everybody's favorite segment right about now. Ndio Mitego amekuwa akisumbua watu kibao. Kuna mangoma yake ya kudisdis watu, wao unasema nao sijui amniambii kitu. Mimi ndo Mr. Nay na this time ana trend na shika adabu yako. Of course Nay pia ana mahali anaishi, right? Na kuna watu wamemzunguka Nay wa Mitego. Unamzungumziaje Nay wa Mitego kama tu raia wa kawaida? Huyu jamaa anakera, anaboa au he's the most interesting person? Tuko naye kwenye Cheche ya E-Newz.
Baba muuza bange, mama muuza gongo, mtoto mwiza mfukoni, mkombozi ni nani?
Cheche! Leo. Aha. Cheche.
Kudadadeki, elimu inanunuliwa kama daftari dukani. Chuo kikuu anauza genge la saba, ndio yule mbunge.
Blaza Nay anazingua. Kuzinguaji wake kwamba anapenda kwanza kuwachezea watoto wa kike, alafu baadaye anakuwa kama vile anawatoa katika media. Au vipi? Kuwasema vibaya kama hii shika adabu yako jinsi alivyosema, alafu baadaye hao watu anakuwa wako naye.
Nay wa Mitego unajua ni msanii mkubwa. Ya, kama mimi sipendi sana skendo kwa sababu yeye amekuwa msanii ni mkubwa.
Blaza Nay kikweli kuna vitu anazingua.
I say.
Lazima tukubali kwamba kuna vitu anazingua hata kama tunamkubali, kwa sababu sisi sote ni binadamu, kuna sehemu tunateleza. Michongo ya Nay kuna mambo huwa anayasema, sasa sijui ni kwa sababu kuna watu wanahitaji ayaseme.
I say.
Nimejua, unajua wasanii wetu wa Bongo sisi tunawaelewa. Unaona tofauti na nchi za wenzetu mbele. Umeona?
Blaza yule pale saizi umri umeenda. Umeona? Yule pale blaza saizi umri umeenda. Zile skendo za kitoto kitoto, mara kapasuliwa gari na nini, hizo sio kweli. Atakiwa, sababu yeye ni kioo cha jamii. Kuna vitu ambavyo tunavihitaji kutoka kwa Nay, kama vile ambavyo anapiga interview anasema bwana, mimi nimetoka hapa, nimeenda hapa, nimefika hapa. Hivyo ndio tunavitaka na sisi ili tujifunze kupitia wao.
Siwezi kusema amemchana nani, lakini kuna neno fulani alizungumza akakwambia siku hizi madada zetu hawavai bush. Kwa hiyo sio vizuri sana.
Kwa mfano katika video yake ya nyimbo yake Shika Adabu Yako, kamzungumzia Shetta, alafu kuna mshikaji amecheza kama Shetta mle kwenye ile video, ila anasema Manyu right, akashikwa nyuma kwenye makalio. Sasa ile sio kweli, ile inazingua ile.
Mara ya kwanza alikuwa na dada yetu Sheikh Safodi pale nini ndo bavu wake, kakaa naye ndani ya miezi kadhaa kamwacha. Sasa je, mtu kama huyo inakuwa sio kabisa, yani mimi sipendezi na hiyo tabia yake, yani kwamba aache.
Anko Nay amekuwa mtu mmoja wa kuzingua sana, anapenda mziki wa kuzungumzia maisha ya watu, kuelezea sana matatizo ya watu, shida za watu, kuharibia dada zetu, kuharibia wasanii wenzake. Aliyekuwa na yeye maisha yake miausho tu, kashindwa ndoa yake, lakini watu wao wamzungumzii maisha yake yeye.
Kuna vitu anaongea sivyo. Wale ni wadada au vipi, ni maua yetu. Sawa eh? Lakini unavyoamua kuwatoa katika media kwamba unawatukana ni sivyo.
Kwa hiyo Nay kiufupi mimi simfagilii maisha yake. Kwa hiyo namuomba tu kama Nay, kwa sababu yeye ni msanii, ni kioo cha jamii, ajirekebishe, azungumze vitu vya msingi, lakini sio kudiscuss maisha ya watu kila siku.
Hivi si tumeelewana bwana Mitego? Kazi kwisha. Cheche.
Nasema nao, Iringa na Mwanza, nasema nao, Mbeya, Arusha na Kigoma, nasema nao, Moro, Singida na Dodoma. Nasema nao.
Yes, imekuwa a great show to you, a great show to me, a great show to everybody. Kama ulituma picha zako na video zako za Hala 5, it's about time unazicheki zile Hala 5, right? Right, shout out to my producer Fadhili, shout out to Due Jamal, umeona bana, shout out to Mtaki, shout out to Paris recording the show right now, Jacob holding it down right now kwenye E-Newz, everybody ambao ame hold down E-Newz wiki nzima, lakini pia the newest member of E-Newz team, my boy Ty, aka Ty Dolla Sign. Bwana, ni time ya nini? Ni time ya Hala 5. Asante sana pia kwa Airtel. Nakumbusha wewe ambao una biashara yako na ungependa kuiweka tangazo lako kwenye E-Newz, you gotta do that, right? Naitwa Sam Misago, it's always on facebook.com/atv.tv, Twitter at EastAfricaTV, and we out like that, right? We out like that, we out like that, we out like that. Ni time ya nini? Hala 5, Hala 5, Hala what, Hala what, Hala what, Hala what, Hala what, Hala what, Hala 5, yo, on E-Newz, baby, on E-Newz, baby.
Fire, fire upon my ruler. She can be my controller. Hey, baby, my own ruler. And it is only you, yeah. Hey, what's up, Tanzania? My name is Roberto, all the way from Zambia, and you are checking out E-Newz on EastAfricaTV. Holla 5. Boom.
Yap, it's Hala 5 once again. Hiza mpare wa soko kuu Morogoro, niko nikicheki E-Newz na Hala 5 na Rama Ngozi, Rasanle, Obi the Tang na Waziri Delo. Hala 5 ipo mbele. Daniel Kitime wa Hot Media Iringa Tanzania, umesomeka vyema. Raha kinoma, anasema naicheki E-Newz, Hala 5 imetisha kinoma. Shout out kwenu oe hivyo yani. Shaban Musoma boy wa Musoma Nyamatare, nipo naitazama E-Newz na wanangu Athman Kitwara, Nasoro Shamsi, Fundi Hamis Full Migebuka, Ilopozi kaka, unakuwa umetukumbusha Mr Blue kipindi kile na video ya Joanita, tisha sana. Hala 5. Mange Njile toka mji mdogo Lalago, na wasalimia rafiki zangu Ngusa Muleba, Ndofu Malendeja, Sita Ndebele, bila kuwasahau wadogo zangu Masonga Njile, Shija Njile, Mange Magoma, Machibya Mbonje. E-Newz ni balaa jingine. Sema nini mzee, kesho fanye kama kutabasamu hivi, umetununia sana. Aina noma, lakini natania hiyo ni Hala 5 ya E-Newz. Tomorrow is gonna be your turn.
East Africa naitwaga Mood Best kutoka Janja Classic Tabora. Naomba shout sana sana wana wa Janja Classic wote, Stanley Mwani, Obi the Tank, Charles Chase, Samuel Maona, Hala 5, Hala Monga.